Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwenye kipindi cha mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na siku ya leo ni siku nzuri sana, siku njema ambayo Mungu ametupatia tuwe na mada ambayo inayosema mambo yanayozuia mtu kupokea Roho Mtakatifu. Na kama unakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza namna gani mtu ataweza kupokea Roho Mtakatifu au njia zipi zifanyike ili aweze kupokea Roho Mtakatifu. Sasa leo tutaangalia vitu gani vinavyozuia mtu kupokea Roho Mtakatifu. Na mimi ninayekuletea matangazo haya ninaitwa Obey Watson Mwakitaru, na humu ndani nina watumishi wa Mungu wamenitembelea hapa studio. Kwa hiyo kuwa makini sasa kusikiliza mada ambayo tuliyokuwa nayo hapa mezani, na usitoke kando ya redio yako na umshtue jirani yako kwamba kipindi sasa kinaruka hewani, na utatupata tu kwenye TV RDK 14 na Facebook andika Roho Mtakatifu Duniani, na ukienda Instagram andika Obey Mwakitaru, utatupata huko na tukiwa live kabisa, na matangazo haya yatakufikia pale popote ulipo. Ukiwa kijijini utasikia, ukiwa mjini utasikia. Na nisiwe msemaji sana wa kipindi hichi kwa sababu kuna watu walionitembelea wao ni wamejaa upako na neema ya Mungu. Sasa kabla hatujaendelea, ni mruhusu mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufungua kipindi hichi ili tuanze tukiwa na Mungu. Karibu.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Angalia, leo ni siku nyingine tena tumekusanyika kwa ajili ya kujadili maneno yako, Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu ukajifunue kama mwalimu, ukaongoze kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumeshafungua kipindi chetu na tumaini Mungu yupo pamoja nasi na Roho Mtakatifu tunayemjadili sasa hivi yupo pamoja nasi, na nisiwe na maneno mengi sana ya kuzungumza, niache sasa kijiti kwa wachangia mada, na nitakapokuwa namtaja mchangia mada atakuwa anajitambulisha jina lake na atazungumza yeye anaelewa nini kuhusiana na mada tulionayo hapa mezani. Karibu mchangiaji namba 1, utajitambulisha jina na utatuambia kwamba mambo yanayozuia mtu kupokea Roho Mtakatifu. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Watson Mwakitalu. Asante ndugu mtangazaji kunipa nafasi hii.
Ndio.
Mimi kwa mada inayoendelea mezani ambayo ina kichwa kinachosema mambo yanayozuia kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hapo mwanzo tumefundishana Roho Mtakatifu ni nini na tumefundishana jinsi Roho Mtakatifu umuhimu wake na mambo mengine kama unatufuatilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo tuko kwenye kipengele cha ni nini ambacho huyo mtu anaweza kazuiwa kwa ajili ya kuwa naye huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mambo mengi ambayo pia yapo mezani ambayo kila mmoja atasema la kwake. Sasa mimi ambapo ndio mchangiaji wa kwanza, kuna jambo moja ambalo nataka kuongelea kwamba mtu anaweza kazuiwa kumpokea Roho Mtakatifu kwa ajili ya ulimwengu jinsi ulivyojaa mafundisho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ulimwengu huu umejaa mafundisho ya kishetani. Haijalishi watu wengi wameokoka na wanasema wamempokea Yesu kuwa ni Bwana, lakini inategemea hapo ulipookokea mafundisho yake wamelenga nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika hili ninaomba tu tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ya 4.
Anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mstari wenyewe jinsi unavyotufafanulia wewe msikilizaji unaotusikiliza kwa kipindi hiki ni kwamba hapa mstari unasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Maana yake ni kwamba wapo watu ambao wao wana hali fulani ya kwamba wameokoka na ni kanisa na pengine ni kikundi cha watu, lakini bahati mbaya sana yale mafundisho ambayo wanayo pale yanakuwa yanakinzana na mafundisho ya kimungu. Kwa hiyo tunaona kabisa mstari huu unatueleza kutokuamini, alafu pia Mafundisho yale ambayo yanaenda pale hayaendani na mafundisho ya kimungu. Kwa hiyo shetani ameshikilia hicho kikundi, shetani amemshikilia huyo mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi akaja juu yake, wala kwa lugha nyingine hawezi akampokea. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu, hawezi akachangamanya na kitu kingine ambacho sio cha kimungu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata hiyo pointi ya kwanza. Natumaini ndugu msikilizaji unasikia, na kama ulikuwa uelewi sasa uwe unaelewa kwamba si kila mafundisho yanafaa wewe kuyapokea. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho mengine yanaweza yakakuzuia wewe kumpokea Roho Mtakatifu. Nimkaribishe mchangiaji namba 2 na yeye atazungumza uelewa wake. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bettina Mwakitalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikundi rafiki vina uwezo wa kuzuia mtu asipokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We mtu umeokoka alafu una vikundi ambavyo vinapingana na mambo ya Mungu, hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, angalia watu ambao unatembea nao, unaongea nao, unaishi nao, ni watu wa aina gani? Huwezi kwamba umeokoka alafu unaingia kwenye vikundi vya wahuni, kama ni mvulana au msichana unaingia kwenye vikundi vya makahaba, au kama ni mama unaingia kwenye vikundi vya usengenyaji, alafu unategemea utampokea Roho Mtakatifu. Huwezi kumpokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu tutamani kiasi cha kuona wivu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona maandiko yanavyosema kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kwamba huwezi kumpokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanajieleza zaidi na tena inasisitiza kwamba mnafikiri maandiko yanasema uongo? Manake andiko lililoandikwa limehakikishwa, na kama limehakikishwa manake linasema kitu ambacho ni sahihi mbele za Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kupata vitu hapo kwamba vikundi rafiki, kwamba vile vikundi visivyofaa. Yaani mtu ambaye uliookoka haitakiwi kuwa na makundi yale ambayo hayana faida kwako au hayakupeleki sehemu yoyote, na ndio pale tunaambiwa kwamba tusijichanganye labda kwenye mabaraza ya wenye mizaa. Na tumaini tunajifunza kitu hapo na tunaelewa kitu kwamba ukiwa unamhitaji Roho Mtakatifu ni lazima ujiondoe na makundi fulani. Sasa kabla sijasoma maswali yanayokuja hapa, nimkaribishe mchangiaji namba 3 azungumze yeye anaelewa kitu gani hapo, alafu tutarudi kwenye maswali. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Goodluck. Kwa mimi uelewa wangu, mtu asipokuwa na hali ya kutokusamehe hawezi kupata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa kusamehe ndipo utampokea Roho Mtakatifu. Tukisoma Mathayo 6 mstari wa 14.
Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia kabisa kwamba tukiwasamehe watu na sisi Mungu atatusamehe, ndipo tutampokea Roho Mtakatifu. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa hapo swala la kusamehe kwamba unapokuwa unasamehe manake unajitengenezea nafasi ya wewe kumpokea Roho Mtakatifu, na ninatumaini unaendelea kuelewa hapo na kujifunza zaidi, na kwa kutuma ujumbe wako mfupi, namba ya simu ni 0753938457, 0753938457. Ujumbe wako au swali lako litakuwa linatufikia na hapa ndani tutalijibu kama vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Karibu mchangiaji namba 4.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kikoti, nachangia hiyo mada iliyopo mezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafsi ya mtu kushikilia mambo ya kidini Ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapo watu wameshikilia dini zao, wapo watu wameshikilia mafundisho ambayo hayafai. Mtu akishikilia dini hawezi kupokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakiwi mtu uliokoka kushikilia ile dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6.
Biblia inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa kwa mtu uliookoka usishikilie ile dini ambayo umeipokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Uondoe huo udini ulionao, ndio Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwako. Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumeambiwa hapo swala la dini. Kwa manake ukiwa mtu uliokoka usiweke udini au tuseme madhehebu, usiweke madhehebu kwamba mimi ni MAGT, mimi ni Muanglikana, Mluteri. Wewe kama umeokoka, muamini Yesu, hapo ndipo utapokea Roho Mtakatifu. Ila ukiamini dini yako huwezi ukapokea Roho Mtakatifu. Naona kuna swali moja hapa linakuwepo au linazalishwa kwamba sasa huyu mtu ambaye ameokoka na yupo chini ya mafundisho fulani. Sasa kwenye hayo mafundisho aliyopo, tumeambiwa hapa kwamba kuna mafundisho ya kishetani. Sasa huyu mtu ambaye yupo kwenye hayo mafundisho atatambuaje kwamba haya mafundisho ni ya kishetani, haya yapo sahihi? Karibu mchangiaji namba 1.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu halijajificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatambua kwa jinsi atakavyooanisha kile kitu ambacho kinafundishwa pale alipo na Biblia na kile ambacho kiko ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunaona kabisa kuna makanisa mengi, hatuwezi kuyataja majina sasa, ambapo sio vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo mpaka sasa hivi wanakataa ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaambia kwamba Yesu Kristo alizaliwa na siku ya tatu alikufa, wao hawaamini hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utashangaa hao watu wanaamini nini sasa? Na hicho wanachokiamini kinatoka wapi? Kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo tunaenda navyo hapa mezani, tunaenda navyo ambavyo viko ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utapima hapo uliposimamia au hapo unapofundishwa au kwa mwalimu uliokuwa umeingia kwake au kanisa ambao umeingia kwake.
Amen.
Utapima na wewe, kwa sababu Biblia iko wazi sana, imetafsiriwa katika lugha zote. Labda usiende hata darasa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama umeenda darasa lolote, kwa hiyo kama wewe ni Mswahili utasoma Biblia na utaielewa kwamba hiki sasa mbona huku kinakataliwa na huku kipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo utatambua tu kwamba hivi vitu vinafundishwa ambavyo sivyo ambavyo viko katika mwongozo wa kibiblia.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kitu cha kwanza hapo ni kupimisha, manake inabidi wewe uwe msomaji wa neno, usisikilize tu. Na ndio maana kuna wale watu wa Beroya walikuwa wanapekua maandiko kipindi Paulo anahubiri. Kwa hiyo na wewe unaambiwa hivyo kwamba inabidi uwe unapekua maandiko kipindi pale mtumishi labda anahubiri, au unasikiliza mahubiri kwenye redio au unaangalia kwenye TV, inabidi uwe unaangalia, unakagua, je, kipo sawa au hakipo sawa. Natumaini unajifunza na unapata kitu hapo, na kitu tulichonacho kama ndio unafungulia redio yako, unafungulia TV yako, kitu tulichonacho ni mambo yanayozuia mtu kupokea Roho Mtakatifu. Ndiyo mada tunayoenda nayo mezani. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu naye aweke ufafanuzi wake kwenye hiyo mada ambayo tunaenda nayo hapa mezani. Yeye ana kitu gani cha kutuambia sisi hapo? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Isaac Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitachangia mada hii kwa kuanza na kitu kinachozuia, kutaja kwanza kitu kinachozuia mtu asipate Roho Mtakatifu chengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chengine ni kukosa utii. Kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa utii hauwezi ukampata Roho Mtakatifu, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32 Biblia inasema Roho Amepewa wote wanaomtii Mungu ndo wanaopewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokosa utii, basi uwe na uhakika hautoweza kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Lakini ninarudi kwa wachangiaji wa mwanzo walivyozungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchangiaji namba 1 amezungumza kwa habari ya mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumzia mafundisho ya mashetani, manake mafundisho ambayo hayamsemi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hayamsemi Mungu, manake yana uwezo asilimia kubwa ya kukufanya usimpate huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu mafundisho yasiyomsema Mungu hautojua kama yupo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ukipata mafundisho ambayo yanamsema Mungu ndani yake, uwe na uhakika utajua kama Roho Mtakatifu yupo na inahitajika tuwe naye. Na pia haya mafundisho ya mashetani ya kishetani yanaweza yakaharibu imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inazungumza imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ukisikia mafundisho haya inaweza ikaharibu imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani ikiharibiwa, manake hautokuwa na imani kwa Mungu, kwa sababu kwenye Biblia kitabu cha Mathayo kama sikosei, anazungumza anasema kwamba watakaompokea ni wale wanaomuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiommuamini hawatamuona. Kwa hiyo ili umpokee Roho Mtakatifu ni lazima uepukane na mafundisho ya mashetani. Kama mchangiaji namba 1 alivyosema, utajuaje mafundisho haya ni ya mashetani? Ni lazima uwe msomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wingi. Pia mchangiaji namba 2 amezungumza kwa habari ya vikundi rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapozungumzia vikundi rafiki, manake vikundi ambavyo vinaweza vikakutoa wewe kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinaweza vikakufanya wewe utoke kwenye njia iliyo sahihi na kwenda kwenye njia isiyo sahihi. Na ukiangalia hivi vikundi rafiki vinaweza vikaharibu nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikaharibiwa, na nafsi ikiharibiwa, uwe na uhakika wokovu utauacha. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu ukiuacha, manake Roho Mtakatifu hautompata. Kwa hiyo ili umpate Roho Mtakatifu ni vyema kujiweka mbali na vikundi rafiki, manake vikundi vya mtaani, hata makanisani pia kuna vikundi vingine si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza vikundi rafiki, sio tu mtaani, sio tu labda shuleni, hata makanisani kuna vikundi vingine si rafiki.
Amen.
Kwa hiyo ni kujiweka mbali navyo vikundi ambavyo unaona wewe na utavijua tu kwamba hivi si vikundi rafiki kwangu. Mchangiaji namba 3 amezungumzia kwa habari ya kutoa au kusamehe. Sasa kutoa amezungumzia kwa habari ya kuto kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kuto kusamehe. Usiposamehe, Roho Mtakatifu hawezi akaja ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anaingia ndani ya watu ambao wapo huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inazungumza, amesoma kitabu cha Mathayo 6:14 kwamba usiposamehe manake na Mungu hatokusamehe, na kama Mungu hatokusamehe manake utakuwa ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Roho Mtakatifu hakai sehemu yenye dhambi. Kwa hiyo ni lazima ujitakase kwanza kwa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukusamehe usamehe, alafu uombe toba ili Roho Mtakatifu aje ndani yako. Alafu kitu cha nne, mchangiaji namba 4 amezungumza kwa habari ya kushirikiana, ya kushikilia mambo ya kidini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amezungumza kwa habari ya kushikilia mambo ya kidini. Dini ina uwezo wa kukutoa kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dini sio muhimu kuishika sana. Ukishika dini uwe na uhakika hautomshika Yesu Kristo. Kwa hiyo kitu msingi ni kushika dini. Imekuletea wokovu. Kinachokupasa wewe ni kuenda na wokovu ulioupata ambao Yesu amekugharamia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu msingi ni kuzingatia hayo. Na kwenye Ufunuo 3:20 anazungumza, anasema, nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua moyo wake naingia ndani yake. Kwa hiyo hivyo vitu walivyovitaja wachangiaji ni vitu ambavyo vinazuia moyo wa mtu kufunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulizungumza kipindi kilichopita kwamba moyo, namna ya kufungua moyo, tukataja utii, maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hivi Tunazungumza siku ya leo kwamba vitu vinavyozuia moyo wa mtu usifunguke ili asimpate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu msingi ni kuzingatia kujiweka mbali na hivi vyote ambavyo tumevitaja na kukaa vizuri na Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hapo kwamba vitu ambavyo vinavyozuia moyo wa mtu kufunguka, na moyo wa mtu usipofunguka manake uwezekano wa kumpokea Roho Mtakatifu utakuwa ni mdogo au haupo kabisa. Kwa hiyo natumaini ndugu msikilizaji unajifunza kitu hapo na unapata kitu, na kama utauliza swali na kama utatoa hoja yako, na wewe utatumia namba ya simu 07 53 93 84 57. Hiyo namba ukituma message itakuwa inatufikia kabisa, na watumishi wa Mungu ambao wapo humu ndani watatoa majibu yao kama vile Roho Mtakatifu atakavyowaongoza. Ila kuna kitu kimoja hapa kinachoibuka kwamba kuna vikundi rafiki ambavyo hivyo vikundi rafiki vinaweza kukuzuia wewe kumpokea Roho Mtakatifu, na tukaonyeshwa kwamba hata kanisani kuna hivyo vikundi rafiki vinaweza vikawepo. Sasa je, huyu mtu ambaye anasali hilo kanisa fulani, sasa amekutana na hivyo vikundi rafiki, hatuoni kama ni njema sana huyu mtu labda akijaribu hivyo vikundi ambavyo haviendi sawasawa na Mungu, kujaribu kuvifanya viende sawasawa na Mungu kuliko kukaa navyo mbali? Karibu mchangiaji namba 1.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana kwa upande mwingine kwamba huyo mtu anaweza akafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba pale sasa uinjilisti uingie kwake kwa ajili ya kugeuza hawa watu, lakini inakuwa sio rahisi sana, kwa sababu hata huyu tunayemzungumzia ni muumini wa pale na ameingia amewakuta watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inategemea hivyo vikundi tunavyovizungumzia, hao watu ni wakina nani ndani ya hiyo kikundi, ni waanzilishi wa hicho kikundi, wewe umefuata.
Ndio.
Ikiwa kama wao ndio waanzilishi wa hicho kikundi, Bwana Yesu asifiwe sana, wana tabia hizo za kukuzuia kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana yake ni kwamba njia rahisi ambayo tunamshauri huyo mtu ni kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unapoingia kwenye madhabahu ya mtu, Bwana asifiwe sana,
Amen.
Amen.
inakuwa ni ngumu sana wewe kwenda kuibadilisha. Ndio maana Biblia kuna mahali pengine ambapo imetuagiza kwamba, Bwana Yesu asifiwe sana,
Amen.
Amen.
tokeni kati yao mkatengwe nao. Imesema tokeni. Sasa inategemea kwamba wewe ni nani pale. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa kidogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria nini kuhusiana na hivyo vikundi? Umeenda kanisani alafu umekutana navyo hivyo vikundi, wewe kama mshirika wa hilo kanisa utafanya nini kwenye hicho kikundi? Sio mchungaji, kuna kikundi mojawapo kimezalishwa labda kwenye FWPT. Sasa wewe kama mshirika utafanya nini kuhusiana na hicho kikundi? Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaangalia yale mafundisho yanaenda vipi. Ukiona hayakufai unaweza ukaondoka. Kama unaona hayakufai na wale watu umewashauri wakakataa, wewe nitakuwa uondoke katika kile kikundi, uache waendelee wao wenyewe na kile kikundi ambacho wanaona kama wao kinawafaa. Ila wewe kama unaona hakikufai unaweza ukaondoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu, karibu, karibu mchangiaji namba 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika mahali ambapo ni kanisani na kanisa kuna kikundi ambacho wewe unaona kwamba hiki kikundi kinaweza kikanifanya mimi simpokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una uwezo wa kukishauri kile kikundi kikakusikia, utakishauri. Lakini kama unaona kile kikundi unakishauri chenyewe kinaongea tofauti na vile ambavyo Mungu anahitaji, inatakiwa jitenge nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa mbali nacho, kiendelee na shughuli zake na wewe endelea na shughuli zako, kwa sababu mahali pale tumeenda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Wewe mtafute Mungu, achana na kile kikundi ambacho kimeenda kanisani kwa ajili ya kuishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili swali bado linaendelea kwamba sawa, nitakaa mbali nacho, ila hatuoni kama hichi kikundi kinaweza kikaharibu watu wengine, yani ambao watakao kuja wageni wanaohamia au wanao waongofu wapya. Hatuoni kama hichi kikundi ambacho kipo mle kinaweza kikawa kina madhara kwa watu wengine kama hatujaweka vizuri hicho kikundi kikae sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba wakati mwingine Yesu ukisoma katika Biblia alisema kwamba nendeni katika nyumba ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkiona hawasikilizi, kung'uteni miguu yenu, ondokeni.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukinifuatilia pale mwanzoni niliweka wazi kabisa kwamba wewe ni nani ndani ya lile kikundi au lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiona kwamba wewe ni mtu ambaye umeenda umewakuta watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mchangiaji aliyopita ukimfuatilia sana ndugu naye tusikiliza, ameongelea swala la kushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema ukiwashauri ukiona hawasikii, basi bora uondoke wewe. Kwa nini? Kwa sababu huna uwezo wewe wa kupindua ile madhabahu ambayo imekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ametangulia vizuri mchangiaji aliyepita kwamba uwashauri.
Amen.
Kwa hiyo na mimi naungana nao kwamba utawashauri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwingi tumepita. Mimi ni mmoja wapo, siwezi kutaja jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa sehemu nikaona kama vile panaenda tofauti na vile ambavyo mimi naelewa mwenendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajaribu kushauri, nikaona kwamba hawaelewi, na ni kwa sababu ni kikundi na ni watu ambao nimewakuta pale. Kwa hiyo njia rahisi nitafuata ule mstari ambao ametuagiza Yesu kwamba mkiona hawawasikilizi kung'uteni miguu yenu ondokeni. Basi mimi nitaondoka. Lakini nitatangulia kwanza, ni heri utangulie kwanza kushauri.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia hapo majibu yanazungumza kwa habari ya kushauri hicho kikundi, na kama unaona akisikii manake inabidi ukae nacho mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawaje hapa kuna kitu ambacho tunapata ukakasi kwamba kuna muda mwingine tunazungumzia labda mtu kumwombea adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwombea adui yako manake unaamini kwamba kuna siku anaweza akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunawezaje kwenye hili swala tusihusianishe na maombi kwamba kumuombea au kuombea hicho kikundi ili kibadilike? Kwa nini hatuhusianishi hicho kitu cha maombi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na hisi swali langu limekaa vizuri, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa habari ya kuomba au kwa ajili ya kikundi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inategemeana na Mungu amekuzungumzisha nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akikupa kibali cha kuwaombea, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini kama Mungu hajakupa kibali chochote au amezungumza na wewe kwa habari ya kuondoka, ni vyema ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapozungumza kuwaombea adui zako, kuna wakati mwingine Mungu anaongea kwa habari ya mtu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akaweka hata mstari wa kusema ondokeni mkajitenge nao. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hapo hapo kuna kitu kimoja kwamba tunakipata hapa. Huyu mtu yupo umo kanisani na Roho Mtakatifu, hizi tupo kwenye kipengele cha mambo ambayo yanazuia mtu kupokea Roho Mtakatifu, na huyu mtu sasa tunamshauri kwamba awe mbali na hicho kikundi kwamba ili apokee Roho Mtakatifu. Sasa baada ya yeye kupokea Roho Mtakatifu afanye nini kuhusiana na hicho kikundi kilichopo? Kwa sababu mwisho wa siku hicho kikundi kama kipo, akija mtu mwingine asiyepata hili somo au asiyepata haya mafundisho, maana yake hatopata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mnatuambia kitu gani kuhusiana sasa na huyo mtu ameshampokea Roho Mtakatifu, afanye nini kuhusiana na hicho kikundi? Karibu.
Amen. Kwanza ameikaa mbali akampokea Roho Mtakatifu, inabidi na anatamani kukibadilisha kile kikundi. Kitu muhimu kwanza ni kumshirikisha Roho Mtakatifu aliyempokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Roho Mtakatifu, natamani kile kikundi kibadilike. Alafu Roho Mtakatifu yeye atatoa njia sahihi ya wewe kuifanya ili kikundi kibadilike.
Usipomuhusisha Roho Mtakatifu ukaenda tu pasipo kumshirikisha, uwe na uhakika kuna uwezekano wa wewe kupelekea hata Roho Mtakatifu uliyempokea akaondoka pia. Kwa hiyo kitu msingi ni kumshirikisha Roho Mtakatifu, yeye akupe maelekezo yaliyo sahihi kwamba ufanyeje ili upate njia iliyo sahihi ya kukibadilisha hicho kikundi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na ngoja nikazie kidogo katika mchango wa huyu aliyechangia aliyepita sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa wewe tayari umepata neema kwa wakati huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile neema ambayo amekupa Mungu ya kukumbuka kwamba kuna Roho Mtakatifu, ya kukumbuka kwamba mimi hapa nimeokoka, nimebatizwa maji mengi, nimeongozwa sala ya toba, lakini bado nimepungukiwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neema tosha kabisa, ambapo sasa kuna baadhi ya watu uliowakuta, ambacho ndio tunazungumzia kikundi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo jambo wao hawajapokea hiyo neema. Kwa hiyo sasa na wewe kwa sababu ulienda pale kwa lengo la kuvipata vyote vitatu, sasa ukaona kwamba hiki ni kikwazo na umetoka pale kwa lengo, sasa inabidi uende sehemu nyingine penye mafundisho mazuri kwa ajili ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa umempokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia nilitaka kuweka wazi kwamba wewe umepata neema, wenzako bado hawajapata. Sasa nitakazia hata jibu ambao wametoa aliyotoka kuchangia kwamba kwa kuwa sasa hiyo neema imekushukia na Roho Mtakatifu unayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo hutafanya wewe kama wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utamwachia yeye ambaye sasa Yesu alituagiza kwamba si nitawacha yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu atawaongoza kwa yote. Kwa hiyo tayari pale tena sio swala la kujiuliza nifanyeje. Wewe tena sasa umepata kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye utamsikiliza afanye nini kuhusu kile kikundi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyozidi kusikia ndugu wasikilizaji, kwamba tumeambiwa hapo kwamba ukiwa umepokea Roho Mtakatifu utamsikiliza Roho Mtakatifu, yeye atakuongoza ufanye kitu gani. Ila vitu vilivyozungumzwa hapo maana yake ndio mambo yanaweza yakakuzuia wewe usipokee Roho Mtakatifu. Sasa ili upokee Roho Mtakatifu inabidi uzingatie hayo mambo yasiwepo, maana yake yakiwepo yatakuzuia wewe kupokea Roho Mtakatifu. Kwa kufikia hapo mimi sina la ziada na nimefikia mwisho wa kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho, mjadala ndani ya Roho Mtakatifu. Ingawaje kuna maswali mengi sana, tutaendelea nayo vipindi vijavyo wiki ijayo Jumatatu, muda na wakati kama huu, usikose. Na mtu ambaye hajapata mafundisho haya, unaweza ukaingia kwenye YouTube yako, ukaenda pale TV RDK 14, utaidownload hiyo kitu, utamsikilizisha ili na yeye apate kujua, na kama anamtaka Roho Mtakatifu apate kumpokea Roho Mtakatifu. Na mafundisho yote utayapata kwenye TV RDK 14, na utasikiliza vipindi vyetu marudio kila siku na vipindi vingine kwenye redio RDK 14 ambayo hiyo ni Zono. Ukiingia kwenye search engine yako ukiandika pale redio RDK 14 au ukianza online redio RDK 14 utatupata tukiwa live kabisa. Na usikose kwenye vipindi vyetu vingine. Na mimi niliyekuwa nakuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu. Utanipata kwa namba ya simu 0753938457 na WhatsApp utanipata kwa namba hiyo hiyo. Facebook utaandika Roho Mtakatifu Duniani, Instagram utaandika Obey Mwakitalu, na kwenye mitandao mingine yote ya kijamii ukiandika Obey Mwakitalu, ukienda Google ukiandika utanikuta huko vizuri kabisa. Na nisiwe msemaji sana, maana muda si rafiki. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufunga hichi kipindi, kwa maana tulianza kwa maombi. Karibu.
Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka sasa tunahitimisha kipindi hichi. Ninakusihi Yesu ukaendelee kuwa pamoja na hata na watu wengine kwenye vipindi vingine, katika jina la Yesu Kristo, Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, na niweke angalizo kwamba wiki inayokuja itakuwa nzuri sana zaidi ya hizo zilizowahi kupita. Kwa nini? Kwa sababu kila siku Mungu analeta vitu vipya, na wiki inayokuja tutakuwa na mjadala ambao utanoga sana. Huyu Roho Mtakatifu tutaendelea naye kwa sababu kuna kipengele hapa na swali lililoachwa kwamba huyu mtu aliyempokea Roho Mtakatifu na amekutana na vikundi kama hivyo, tumeambiwa kwa habari ya kumuuliza Roho Mtakatifu. Sasa atamuulizaje? Atampigia simu au atafanyaje? Kwa hiyo tutakutana nayo hiyo kipindi kijacho. Mimi sina la ziada. Bye bye.